Shirikisho la soka duniani FIFA kupitia kwa mahakama ya haki na usuluhishi michezoni kwa maana ya CAS limeiamuru klabu ya soka ya Young Africans kumlipa mwalimu aliyekuwa wa klabu hiyo Mwalimu Luc Eymael kiasi cha dola 152,000 ambao ni sawa na zaidi ya milioni 354 fedha halali za Kitanzania ndani ya siku 45 baada ya kocha Luc Eymael kushinda kesi yake dhidi ya waajiri wake au wa zamani klabu ya soka ya Young Africans. Mwalimu Luc Eymael aliondolewa na klabu ya soka Young Africans baada ya kuingia kwenye tuhuma za masuala ya ubaguzi wa rangi ama masuala ya uchonganishi na ubaguzi baada ya kuwaita Watanzania ni wajinga kwenye namna ambavyo wao walikuwa wanaonekana kujipambanua katika namna ya kuishabikia klabu yao ya soka ya Young Africans. At the same time alifikia hadi hatua kuwaita nyani mashabiki wa soka la Tanzania katika mazingira ambayo yaliwahi kuzungumzwa. Kwa hiyo klabu ya Young Africans imeshindwa kesi na wanapaswa kumlipa aliyekuwa kocha wao Luc Eymael kiasi hicho cha fedha kama fidia baada ya kuvunjwa kwa mkataba na kocha huyo ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans kutoka jiji la Dar es Salaam. Hii inawezekana ikawa sio taarifa nzuri sana kwa Young Africans kwa sababu kuna mazingira ambayo sio mazuri, na linapokuja swala la fedha kutumika kwa sasa ukilinganisha na uwekezaji ambao umekuwepo, ni kama kuna kitu ambacho huenda kikawa sio cha kuweza kukipokea kwenye mazingira ya wazi tena rahisi rahisi tu. So shirikisho la soka tayari limeshatoa taarifa hiyo, na kama Young Africans watashindwa kumlipa fedha hizo ndani ya siku 45, basi huenda klabu ya soka ya Young Africans wakafungiwa kusajili ama kutokusajili wachezaji katika dirisha kubwa ndani ya vipindi vitatu mfululizo ikiwa watashindwa kulipa dola 138,000 wengine wanasema, lakini ripoti zingine zinasema dola 152,000 ambao ni zaidi ya milioni 354 fedha halali za Kitanzania ndani ya siku 45 baada ya kocha huyu kuweza kushinda kesi dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Yanga wasipolipa hizi hela, maana yake wataenda kukiona cha moto na cha mtema kuni. Deni la shilingi milioni 354 huenda likawaingiza pabaya Young Africans ukilinganisha na matakwa ambayo wao wanayaonekana kuweza kuyahitajia sasa hivi. Na moja kati ya misingi mikubwa zaidi ni pamoja na kutoa bonus, lakini pia pamoja na kuhakikisha club inafanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa. Na inafanyaje vizuri bila kuweka fungu la fedha? Maanake mzigo lazima uwekwe ili mambo yaweze kukaa sawa na kila mmoja aweze kunufaika katika mazingira ya wazi zaidi na zaidi. So far so good. Hii ni taarifa ambayo sio njema sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans baada ya mwamba Luc Eymael kuweza kushinda hiyo kesi, na tunafahamu mwalimu Luc Eymael anafundisha moja kati ya timu kutokea pale nchini Libya na ameshinda bidii hiyo. Kwa Young Africans hawana budi kuweza kumlipa mzigo huo. Kama wakichelewa kumlipa ndani ya siku 45, maana yake watafungiwa dirisha la usajili katika vipindi vitatu, yani miaka mitatu kutokusajili. Badala yake watasalia kubaki na wachezaji ambao wako nao kama ikitokea wameshindwa kuweza kukamilisha mchakato wa kumlipa mwalimu Luc Eymael. Umepokeaje hii taarifa wewe kama mdau na shabiki wa Young Africans? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.